Kampuni hii nilipofanya ziara nchini Japan ni miongoni mwa makampuni ambayo nilikutana nayo ya wawekezaji ambao walionyesha nia ya kuja kuwekeza hapa Tanzania. Tulipokutana mwaka 2022 walikuwa tayari wameshaanza kuwekeza kwa kuchukua kiwanda cha sigara, na kwa hiyo walikuwa wanataka wapewe fursa kununua zao la tumbaku. Pamoja na ununuzi wa tumbaku, lakini pia wanataka watumie faida wanayopata hapa nchini kwa mazao yao na biashara yao kuweza kusaidia jamii. Sasa makampuni ya wenzetu wanahitaji kuweka kwenye utaratibu. Utaratibu ni kuwa na makubaliano kati ya wizara mama ya maeneo yale wanayotaka kusaidia huduma za jamii. Nayo ni Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI pamoja na Naibu Katibu Mkuu wameshiriki katika kukubaliana utoaji wa huduma hiyo. GTI inanunua tumbaku mkoa wa Tabora, inanunua tumbaku mkoa wa Mbeya wilaya ya Chunya, na kwa hiyo MOU hii ambayo leo Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka makubaliano ni kwa ajili ya kwenda kuhudumia kwenye maeneo hayo wanaonunua tumbaku. Tayari wameshajenga shule ya sekondari ya wasichana kule wilayani Urambo mkoani Tabora ambako nao wananunua tumbaku, lakini tayari wameshajenga zahanati kule wilaya ya Uyui, ni wilaya ambayo wananunua tumbaku. Wamedhamini vijana kwenye masomo ya sanaa chuo chao cha Bagamoyo, vijana 25 wanatoka kwenye wilaya zote zinazozalisha tumbaku. Wameshapeleka kijana mmoja kusomea masters nchini Ujapani kwenye chuo kikuu cha Akida, naye pia anadhaminiwa na GTI. Kwa hiyo makubaliano hayo waliona sasa yawe kwenye maandishi ili hata wao wanapowajibika tuwe tunakubaliana, wanatekeleza kile ambacho tumekubaliana. Ofisi ya Rais TAMISEMI imekubali kufanya hivyo, na leo nimeshuhudia wakifanya hilo la kuweka makubaliano ya kusaidia maeneo ya jamii kupitia uwekezaji wao walioweka hapa nchini.
Makubaliano ambayo leo tumetia saini chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu ya mwendelezo wa juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutoa huduma za kijamii. Mheshimiwa Rais alielekeza na amekuwa akisimamia, amekuwa kipaumbele sana kuhakikisha kwamba wadau ambao tunashirikiana wanakuwa na michango ya maendeleo katika huduma za jamii katika maeneo ambayo wanatoa huduma. Kwa hiyo leo tumesaini mkataba na Japan Tobacco International kwa ajili ya kuchangia sehemu ya kipato chao kwa wananchi wa maeneo ambayo yanazalisha tumbaku. Maeneo hayo ni pamoja na mkoa wa Tabora, Urambo, lakini pia Uyui na maeneo mengine. Na Japan International, Tobacco International watafanya nini katika maeneo hayo? Kwanza wameajiri Watanzania wengi kutoka maeneo hayo, ajira zaidi ya 450 zimepatikana katika maeneo hayo. Lakini pili, watajenga vituo vya huduma za afya, watajenga zahanati, watajenga vituo vya afya, watajenga lakini pia sehemu ya miundombinu katika hospitali za halmashauri katika maeneo hayo ambayo wanazalisha zao la tumbaku. Lakini pili, katika sekta ya elimu watajenga shule ya wasichana ya boarding complete school katika moja ya halmashauri katika maeneo hayo ambayo wanazalisha tumbaku. Lakini pia watajenga madarasa, watajenga majengo ya utawala, watajenga maabara na maeneo mengine ya wanafunzi kujifunzia. Kwa unaona pia kwenye sekta ya elimu wenzetu hawa wa Japani kwa mashirikiano na serikali ya Tanzania watakwenda kuboresha sana miundombinu ya elimu katika maeneo hayo. Lakini pia kwenye sekta ya maji, changamoto kubwa sana ya maji mashuleni na maeneo mengine. Sasa katika maeneo ambayo wanazalisha tumbaku, wenzetu wa Japani Tobacco International watakwenda kuongeza upatikanaji wa maji, kwa maana kujenga miundombinu ya maji katika maeneo hayo, wananchi waweze kunufaika, lakini pia wanafunzi katika shule hizo waondokane na changamoto ya ukosefu wa maji.
So, Honorable Prime Minister, I'd like to take this opportunity to thank the government of Tanzania for the continuous effort to create a sustainable and investment-friendly business environment. We have continued to make active investment in Tanzania. Our factory here in Dar es Salaam recorded the highest annual production last year, and 35% of the production were exported to SADC markets in DRC, Mauritius, Namibia, And Mozambique. Also, we have steadily increased procurement of volume of tobacco leaf, and we accomplished another volume increase this year. JT Group procures tobacco leaf from over 35 countries, and Tanzania is in the top 5 largest tobacco leaf origin for the JT Group.